General responsable wa 33e region militaire anaweza kusimama awasalimie. Mumpigie mikono. Hao ni wandugu zetu wa jeshi ambao wako napigana usiku na mchana juu ya kutuletea amani. Kama kisi mnajua, tunakuwa pia nashirikisha ndugu zetu wazalendo, ishara tosha ya kwamba tuko tunawafahamu na tunasaliwe komba yao. Kwa hiyo tulikia pia na representant wa coordonnateur provincial ya wazalendo Kamanda William Yakutumba alituma representant wake, naweza penda asimame naye awasalimie. Tulikuya pia na directeur de cabinet adjoint ambaye anakuwa pia député provincial élu wa territoire ya Fizi, ndugu Albert Labani Musambia, naye asimame. Tulikuya pia na conseiller wa gouverneur en matière ya sécurité, naye anaweza simama awasalimie, anaangalia usalama. Tulikuya pia na mshauri waliwali en matière ya politiki, anaangalia siasa. Basi hatutawachosha na wengine ambao tulikuwa nao inakuwa ma service d'attache, na wote tulikuja kwa lengo moja, kama gisi alivyosema modérateur, tulikuja juu ya kuévaluer kwanza situation sécuritaire, na wakati tulikuja kuévaluer kutizama pia kile ambacho kilipitika ku mairie. Hamwezi kusema juu ya sécurité bila kujua kama uongozi wenyewe uko halali ama unatumika sawa. Tofauti na hiyo, kunakuwa ingine mashida mbalimbali ambayo mnapitia ambayo inahusika na usalama. Tulipenda jana baada ya sisi kukutanana na viongozi mbalimbali juu ya réunion ya comité provincial élargi ku comité local kuwa notable na wazalendo, tulisema hapana, tusishie hapa pour que wajumbe wa membre wa comité provincial waende na rapport ya mzuri, inabidi pia wawasikilize pia wakongole lambda. Tulipenda na raia mwenye iko na vivre maatrocités mashida, naye atuambie kenye akiendeki. Ndio maana tulisema ya kwamba tutaélargir ile maoni ili tukutanane na raia tusikilize pia maoni yao. Jana mulisikia gisi tulivyopatana mu réunion ya conseil de sécurité élargie. Tulisema ya kwamba tunapenda amani, na hiyo amani tulisema ya kwamba tuachiane makazi, wazalendo pamoja na jeshi. Tuliwaomba wahusike kupigania intégrité territoriale na usalama. Tulilomba wa société civile wafanye kazi yao ya contre pouvoir, kucontrôler. Tulilomba babunge, nisahau kusema, naona haiko hapa, labda atakuja, alizuiliwa kidogo. Tulikia pia na honorable Mateso Kabungulu Mezo Escale, tulikuwa naye jana. Tulilomba ya kwamba kwa sasa hivi hatuwezi kukubali Wazalendo ama mtu yeyote kuingilia mambo ya administration. Maire de la ville, maire adjoint wanakuwa ni wafanyakazi wa serikali na wanadépendre na liwali wa jimbo. Na liwali wa jimbo alichukua uamuzi sio wa kunommer, alitia sawasawa na kanuni za administration bwana CDI comme intérimaire. Mama ambaye alikuwa pale, ambaye aliacha nateuliwa na vice maire émérite ambaye iko Kinshasa, hakukataa kufanya remise et reprise kwa sababu na ambayo limeweza kupana image ya mubaya. Notre compatriote, ndugu yetu, akakamatwa kwa nguvu, kutaka na kusipotaka, na wakamubeba na kumwacha pale Uvira. Ndio maana kwa wenyewe wanasema enlèvement, wenyewe wanasema refoulement. Sikubaliane nao kwa sababu nul ne peut refouler un Congolais dans son pays. Na hiyo ilifanya sie tukuye huku tuelewe kwanza, tukupenda kukia naye directement, tulipenda tukie tuelewe kwamba qu'est-ce qui se passe, problème ni nini. Hauwezi kuwa dirigeant kama hauko na sonder maoni ya raia, na njo vile tulikuya conseil ya sécurité yenye kwa hapa itafanya rapport, na ile rapport tutaiverser mu comité provincial ya sécurité, na kisha bakikubali tutaidéfendre kama kisi tulikuya, itapita naenda Kinshasa. Ni occasion ya mweye kusema mambo mbalimbali na kuuliza mambo kuhusu usalama, kuhusu vita na kuhusu maendeleo. Haiko hivyo bandugu yangu? Kwa hiyo hatuyakuwa muwakati eti ya kampeni, eti ya pré-campagne, hapana. Tuko mu cadre officiel, na ndio maana tulisema kusiko ya madrapeaux humu, tuko mu cadre ya viongozi kusikiliza ama kuchukua maoni ya raia ambao waliwapatia nguvu. Kwa hiyo kome muda unabaki ni mfupi, sitasema mingi. Tutapenda tuwapatie nafasi ya kuongea, mujisikie kuwa huru kwa kuuliza na msisikie boga. Tutawajibu kwa maswala yote, na yenye tatushinda tutawaambia kwamba tutaitia kwenye ripoti, na yenye tutaweza labda tunaweza ijibia hapa bila kukawa. Tunataka mata série ya maquestions za kwanza, ulizo tano ama maoni ya watu watano. Tukishakamata wale watu watano, tutakamata série ya pili ikiwezekana, ili tufikishe watu 10. Tukamate maoni ya watu 10 na tutakuwa tuna clôturer juu tupermettre watu wenyewe wako à distance warudie manyumbani kwao. Na bila kukawa basi, tunaitisha wale ambao wako na maoni yoyote ile kuhusu usalama, maendeleo na jambo ambalo litokea Baraka, wajitokeze wakinua mikono yulu kusudi tuwape nafasi ya kusema. Asante.
Sana. Nitakuwa na préoccupation zenye zitakuwa mbili, moya inaenda ku province. Excellence, ningependa uturassurer leo devant batoto ya Fizi, hapana mu couloir, mbele ya province sur le plan territoire ya Fizi inaplanifie nini pour année 2025 kwenye tuko leo mpaka sote 2028 kwenye tutamaliza législature. Naenda donc notre plan de développement provincial au côté ya Fizi. Quels projets qui sont planifiés pour Fizi? Parce que si nous avions huit territoires, Fizi aussi est parmi, mais aujourd'hui nous sommes, je ne sais pas si c'est 4 à 5. Bon. Préoccupation ya pili, Excellence, uko élu wa Fizi, Uko gouverneur wa Fizi, uko bouche autorisée. Ningependa nijue sur le plan ya gestion ya province ya Sud Kivu, politiquement, l'union sacrée au niveau de la province du Sud Kivu inajilimite uniquement Kinshasa au inapaswa kuya même ni ku province na entité décentralisée ou centralisée? Parce que ile iko à base na njo ne ya problème yenye tuko nayo leo.